Utapata relief ndani, na ile relief utajikuta kama ni kama umepona vile, lakini after a moment tatizo limerudi pale pale. Mnakumbuka kikombe cha babu wale Loliondo, mnakumbuka kile kipindi watu wengi walikufa? Watu wengi kipindi kile walikufa, waliokuwa na magonjwa sugu yale, wengine walikuwa na sukari, wengine walikuwa na ukimwi, wengine walikuwa na vitu gani. Kikombe cha babu kikiwa chenyewe hakichagui, kila ugonjwa unaondoka nacho. Watu wengi wakaamini, wakaenda Arusha, watu kibao. Wengine wakaenda, akisha kunywa kikombe kile na dawa alizokuwa anatumia na acha. Sasa ile imani ya ule muda na nini inakuwa kama mtu amepona, lakini baada ya muda mfupi tatizo kumbe lilikuwepo, alikuondoka. Wengi walikufa. Ndio mambo yanayoendelea. Mtu anapokuwa ameondoka na tatizo sio sahihi, anaanza kutekeleza mambo sio sahihi, anafikiri amepata matokeo, kumbe hajapata matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ili uweze neno la Mungu likusaidie kupata kile unachokitaka, jambo ambalo lazima ulifanye, soma neno la Mungu na ulielewe. Na ukisha kusoma na kuelewa, simama na ile application, yale matumizi ya andiko ndio usimame nayo. Haleluya. Simama na hiyo. Hiyo hiyo, so ng'ang'ana na hiyo. Kila ambacho neno la Mungu linataka ufanye ndio ukifanye, utaona matokeo na kinachokitaka utakipata katika maisha yako katika jina la Yesu.